Uwezo wa kutupa mimba sisi wote wawili ni ukubwa wa kitendo ukifanyacho, lakini bado inaonyesha upo tofauti sana na wavulana wa huku, ikiwemo Mbalale, Kamba Ulaya. Huko unakokwenda, kumbuka kuna wanao.
Sawa, ila wacha nirudishe asili ya janda nyumbani.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana, na ndio siku ambayo niliiacha Dar es Salaam.
Chanuo, Adamu,
Naam mama.
huyo ndo baba yenu mzazi. Kutokana na hadithi fupi aliyoitoa, itakuwa nimetimiza azma yangu ya kuonyesha baba yenu mzazi wanangu.
Oh, dawa. Eh, eh. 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 Eh, dawa. Oh, oh, oh. Eh, dawa. Eh, eh. Oh, dawa. Eh, eh. Oh, dawa. Eh, eh.
Msisogee na wala mtaki kunisalimia, nawaona tu wanangu.
Sasa kwa nini wamewaruhusu wale waondoke kwa pamoja?
Sijui jana waliongea nini na mzee Kamba Ulaya. Alichoniambia mimi kwamba wewe ubaki hapa mpaka atakapokuja.
Ah, shangazi. Sasa mchumba wangu anaondoka, halafu mimi nabaki hapa. Hii sio sawa.
Ni sawa tu.
Kivipi?
Wewe hapa ni kwenu na yule Chanua kule kwa Kamba Ulaya ni kwao. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na maelezo zaidi hayo mwanangu.
Ah.
Niete.
Sasa tangulieni njia hii, sawa? Nakuja kutafuna. Ile ni familia yangu, ingawa niliipata kinyume cha matakwa ya imani, ila katika haya yote kuna mambo ya kujifunza ukiachilia mbali matusi.
Ni kweli.
Sasa wewe fanya kama nilivyokuagiza, acha mimi niwapeleke hawa kule kunapopatikana magari.
Sawa. Mjomba,
Hizi za nini wakati umesema Chanua ameshaondoka?
hizi utakwenda kutumia jandoni.
Kwa maana hiyo mimi naenda jandoni ama?
Ndiyo.
Ah, lakini mjomba ulisema mwanaume hawezi kutahiriwa mara mbili. Imekuwaje sasa?
Hakuna cha imekuwaje. Nataka nione kama ulipoona maji yameloa ukashangaa. Nataka nijue utakapoona moto umeungua unafanyaje?
Lakini sisi wanaume tuliotahiriwa hospitali hatuna tofauti na wanaume wengine.
Tofauti ipo. Nyinyi mliotahiriwa hospitali hamkutibiwa na mti ili kuacha mti ulio imara, lakini sisi tuliotahiriwa huku ngariba ukata mti ili iwe dawa ya kutibia mti uliokatwa govi. Nyinyi mmekatwa mkiwa na ganzi tu.
Bado sio kigezo cha kunirudisha jandoni. Kumbuka mjini sisi tunaishi kama ugaibuni, hatutaki tabu kabisa. Utaniua mjomba.
Sasa twende kwa usalama wa ndoa yako.
Kwa maana hiyo mimi naenda kutahiriwa na mkwe wangu.
Ndiyo. Nataka uende ukaione tofauti. Kipindi sisi wanaume wa kijijini tunakesha ndani kujaza mimba, nyinyi wanaume wa Dar es Salaam unakesha jimu kujaza vifua. Mjomba, moto utakaopita katika moto ndio moto hatari zaidi. Twende jandoni.
Soto kusema maneno ya kikubwa kwa wakubwa, matusi hayo, matusi.
Leo nataka kuangaliba au kuokoa jandoni uko Bashite.
Hapana. Yule kule bila mimi kwenda atajisikia unyonge katika hali ya kuwa na watoto. Na unajua kwenda jandoni ukiwa mkubwa huwa haina tofauti na memkwa.
Memkwa? Ndio nini?
Hizo ni shule ambazo ziliundwa kwa ajili ya watu wakubwa waliokosa elimu.
Yaani hapa tumuombe Mungu hiyo iwe kazimia au kazilai.
Nenda akawaondoe watoto, warudishe majumbani mwao.
Wote?
Ndio.
Kwa nini tusingesubiri azinduke? Au kipindi hichi ambacho yeye amezimia tungetaili wale wengine waliobakia ili atakapoamka basi tubaki na yeye.
Fanya nilichokuagiza Batani.
Sawa. Nikawaambieje wazazi huko?
Kawaambie Ngariba ameona tatizo.
Sasa mimi leo nitachelewa kidogo kurudi. Hivyo ukiwahi kufunga nenda kanichukulie samaki na viungio afu njoo navyo.
Ndio naenda kushughulikia lile jambo au?
Hapana. Naelekea kidogo jandoni kwenda kushughulikia swala la Bashite.
Aha. Kumbe tayari kashaingizwa likuta.
Ndio.
Ni vizuri aende akajifunze siri za jando huko.
Limbi tangu mwana ya kukaya wazee kuva nowela mama kululuta jingole ja miaka ino nanga chikula jingole ja miaka ino filimbi ja miaka ino ndio maana vana vao swali vakundunda bwesa nangu kungunowela mwana koya kukaya kujando kwa chikala vayaluka miaka ino nanga chajabu bali ba miaka ino wazee kwa baba yao ungu wa miaka ino ndio maana bali bao bana badigidigi mwali wa 2000